Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Tupo hapa leo kwa lengo la kuwasindikiza hawa ndugu zetu wapendwa wetu Padre Simon Mkenda na Padre Emmanuel Mushi katika makao ya milele. Mungu Mwenyezi kwa kadiri ya mpango wake mtakatifu alipenda kuwaita kwake siku moja, tena pia karibu saa ile ile, saa ile ile moja warudi kwake. Na hivi sisi katika kuheshimu hiyo namna ya Mungu, huo mpango wa Mungu, tumeona pia ni vizuri tuwasindikize kwa Baba kwa misa hii moja, na pia tuwazike wote wawili siku hii moja. Basi ndugu zangu, tukiwa katika hali hii, tunapenda kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa kutupa kibali cha kuwa kwenye siku na wakati kama huu. Lakini pia tunapenda tuanze kwa kupeana pole sisi wenyewe tuliopatwa na misiba hii miwili mikubwa kwa wakati mmoja. Tunapeana pole kwanza kabisa sisi mapadi wote wa Jimbo Katoliki la Moshi na mapadi wengine wote. Tunapeana pole kwa msiba huu wa kutanguliwa na kaka zetu, ndugu zetu katika urika. Tunawapa mashemasi wetu pole kwa msiba huu. Tunatoa pole za pekee kwa mapadi wetu wa umri katika nyumba ya Longuo, kwani wote walikuwa pale pamoja nao na Mungu amependa kuwachukua hapo. Poleni sana mapadi wa umri katika nyumba yetu ya Longuo. Tunatoa pole kwa watawa wote. Tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa hawa mapadi wawili, Padi Simon Mkenda pamoja na Padi Emmanuel Mushi. Kwa namna ya pekee kabisa tunatoa pole kwa baba paroko wa parokia Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Mashati pamoja na waamini wote wa parokia ya Mashati, kwani Padi Simon Mkenda ni tunda pendevu la parokia hiyo ya Mashati. Lakini pia hapo hapo tunatoa pole za dhati kabisa kwa baba paroko wa parokia ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Kishumundu pamoja na waamini wote wa parokia ya Kishumundu, kwani Padre Emmanuel Mushi machimbuko yake ni katika parokia hiyo ya Kishumundu Uru. Yeye ni tunda azizi na pendevu la Kishumundu. Zaidi sana tunapenda kutoa pole kwa waamini wa parokia zote ambapo mapadi hawa wawili walitoa huduma zao za kichungaji wakati wa uhai wao. Tunatoa pole kwa wale wote ambao waliguzwa kwa namna ya pekee na uwepo na huduma na ushauri wa hawa mapadi wetu. Tunapeana pole wote ndugu zangu. Ni msiba wa kanisa, ni misiba ya Jimbo Katoliki la Moshi kwa namna ya pekee kabisa, lakini pia ni misiba ya familia yote ya Mungu katika mapana yake. Wote kwa wote tunapeana pole na tunazidi kualikwa tujiimarishe katika imani, katika matumaini na matayarisho mazuri ya siku kama hii ya leo, Mwenyezi Mungu atakapofika kwenye zamu yetu. Ndugu zangu wapendwa, siku hii ya leo ningependa niwaalike na pia kuwaomba kwamba Mioyo yetu itawaliwe na mambo mawili makubwa. Itawaliwe na shukrani, lakini pia itawaliwe na maombi, itawaliwe na sala. Kwanza, shukrani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ya pekee kabisa kwa zawadi ya hawa mapadi wetu wawili waliolala hapa, Padi Emmanuel na Padi Simon. Tunamshukuru kwa zawadi ya uzima. Tunamshukuru kwa zawadi ya wito, tena wito wa upadri. Tunamshukuru kwa zawadi ya utumishi wa kipadri. Tunamshukuru kwa mahitaji yote muhimu aliyowapatia katika maisha hayo ya huduma ya upadi kwa miaka hiyo yote kama tulivyoisikia. Lakini pia tusisahau kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya kifo chema. Mapadi hawa wamekufa vizuri tu, amewaalika, amewachukua vizuri. Asubuhi asubuhi na mapema wamewahamisha. Tunamshukuru sana kwa hilo pia, kwa kuwajalia kifo chema, kifo kitakatifu. Zaidi sana tunamshukuru Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwashirikisha katika fumbo la Kristu. Fumbo la Pasaka tunaliita ni fumbo la mateso, ni fumbo la msalaba, ni fumbo la ufufuko. Hayo yote kwa pamoja tunaliita fumbo la Pasaka, fumbo la Kristu. Aliwaita na kuwashirikisha katika fumbo hilo kwa namna ya pekee kabisa, kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, kwa njia ya sakramenti ya upadri, kwa njia ya sakramenti nyingine. Wakazama huko, wametembea huko katika fumbo hilo la Pasaka, fumbo la Kristu. Wametembea huko na wamefia huko. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Wamekufa wakiwa ndani ya maadhimisho ya fumbo la Pasaka, fumbo la Kristu, fumbo la wokovu wetu. Kwa hiyo kama Paulo anavyosema, Paulo amesisitiza kwenye ile somo la kwanza, kama Kristu alivyofufuka katika wafu, na sisi pia tutashiriki katika fumbo la Pasaka, na sisi pia tulioshiriki katika fumbo la Pasaka kwa njia ya ubatizo tutaenenda katika upya wa maisha. Sasa ndugu zangu, kwa vile Mungu kwa upendeleo wake alipenda kuwashirikisha, kuwaingiza katika fumbo hilo la mwanaye mpendwa, fumbo la Pasaka, fumbo la wokovu wetu, hasa kwa ubatizo na upadi wao na sakramenti nyingine, wakatembea huko kwa juhudi kubwa kabisa na wakafia huko. Sasa tupende tusipende tu, Mungu atawashirikisha utukufu wa Kristu, atawashirikisha upya wa maisha, hali mpya ya maisha, hali mpya ya uzima, uzima wa milele usiokufa tena. Na hapo kuna sababu yetu pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ya pekee kabisa. Tumesikia katika ile historia yao, iwe ni kwa Padri Emmanuel, iwe ni kwa Padri Simon, yamesisitizwa mambo manne makubwa pale ambayo nimeyapenda sana. Imesisitizwa kwamba walipenda na kuheshimu sana upadi wao. Walipenda na kuheshimu sana upadi wao kwa maisha yao yote. Na hili ni zito. Hapa panapaswa kuwa sababu ya furaha yetu kwa siku kama hii. Walibaki huko kwenye fumbo la upadri, wakalipenda na kuliheshimu mpaka mwisho. Tena ikasema kwamba walipenda na walionyesha uaminifu mkubwa na kuwajibika kukubwa katika utumishi wa kipadri. Maana padri kama sio mtumishi kweli, upadri wake hauna maana. Sakramenti maana yake Ni sakramenti katika maisha, ni sakramenti katika huduma, ni sakramenti katika matendo. Waliiweka sakramenti ya upadi katika matendo, katika huduma stahiki, na wamefia huko. Lakini pia ikasemwa waliwapenda watu, waliwapenda watu wa Mungu na bila ubaguzi. Unaweza pia kuwa padi kwa namna moja au ingine, ukaibiwa hapo na hizo nguvu za giza, ukawa una matabaka kwenye maparukia. Hii haikutokea. Ndio maana imesemwa katika ile historia zao kwamba waliwapenda watu wote bila kubagua. Hii ni fadhila kubwa sana ya wahudumu wa kiroho, ya wahudumu hawa mapadi. Waliwapenda watu wote. Lakini zaidi sana ikasemwa walikuwa ni watu waliopenda kukaa na watu, watu ambao walikubali hali, watu wanyenyekevu, walikubali hali na hawakuwa wasumbufu. Walikubali hali hata katika mateso yao, katika mahangaiko yao, katika mapungufu ya hapa na pale, katika safari hiyo ya maisha ya muda mrefu. Hawakuwa ni wasumbufu, waliipokea hali. Na hii ni fadhila ingine kubwa sana katika wito, kukubali hali, kuacha usumbufu, kuacha kujifanya kwamba ni wewe mwenyewe tu unayeteseka, ulio na matatizo, watu wengine wote wakuangalie wewe, lakini pia hakuna ambaye yuko vizuri tu, hana tatizo, hana mahangaiko. Hiyo hali, fadhila hiyo ya kukubali hali, ya kukubali hali katika unyenyekevu, katika udogo, kuikumbatia na kuiunganisha na Mungu, kuiunganisha na mateso ya Kristo msalabani, hii pia inatufurahisha sana. Na hivi ndugu zangu, hawa mapadi wametuacha vizuri, ndio maana tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu kwamba amewajalia hayo yote. Sasa katika neno hilo la shukurani tunaona pia kwenye Injili kuna neno pale la kujifunza. Hii Injili ya leo tumeichukua kwenye ile Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 11 mstari wa 25 mpaka 30. Na pale Bwana Yesu akiwa ana furaha, anashangilia na kupasa sauti na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliyaficha, kwa kuwa mambo haya ulipenda kuwashirikisha watoto wadogo na ukawacha wenye hekima na akili. Mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wadogo. Yesu anashukuru kwa mambo hayo aliyoyaona katika hiyo safari yake, katika hicho kipindi chake. Tunapotoa neno la shukrani kwa Mungu, ninaamini kwamba na hawa ndugu zetu tunaowasindikiza leo, Padri Simon pamoja na Padri Emmanuel, katika hiyo hali yao mpya, nao pia wanamshukuru Mungu. Sasa hatuwezi kuingia kwenye hiyo hali yao wakoje sasa, lakini kwa hakika kwa vile wamemaliza vizuri, tayari wanaifurahia hiyo hali mpya, hiyo heri, hiyo heri ya Kristo mfufuka, huo utukufu wa Kristo mfufuka, wanashiriki hapo kwa kiasi fulani, nao wanashiriki katika shukrani hii ya Yesu kwa Mungu. Bila shaka wanapoangalia kile kitabu chao cha maisha, ile safari ya maisha waliosafiri miaka hiyo yote, na sasa wako kwenye hiyo hali mpya, hiyo hali wanashirikiana na Yesu kumwambia Mungu Baba na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na wenye akili, ukawafunulia watoto wachanga kama sisi, ukatufunulia sisi, ingawaje hatukustahili, kwa huruma yako ukatufunulia. Ni siku ya shukrani pia kwao, nao pia wanashukuru. Sisi tunashukuru, na kwa vyovyote wao wanashukuru. Wamemaliza vizuri, wanafanya marudio ya safari yao ya kitabu chao cha maisha, nao wako pia katika roho hiyo ya shukrani. Kumbe ndugu zangu, iwe ni kwetu iwe ni kwao, Ni shukrani kwa Mungu tu. Kwa hiyo ni siku pia ya maombi, basi ni siku ya sala, sala ya pekee kabisa, sala ya pekee kabisa, na hasa hii ya kuizunguka altare ya Bwana inayompendeza Mungu Baba kuliko sadaka nyingine zote. Lakini pamoja na sala hii tunaendelea kumwomba hata katika sala zetu zitakazoendelea siku hii ya leo. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu mwenye huruma na mwenye rehema. Kama bado kulikuwa kuna madoa ya hapa na pale katika safari yao ya maisha, basi tunamwomba kwa misa hii takatifu, kwa sadaka ya misa hii takatifu na sadaka ya misa takatifu nyingi ambazo naamini zitafuata baada ya leo, kwa sala zetu za kawaida, apende kutakasa madoa ya dhambi, apende kutakasa pia adhabu za dhambi kama zipo, na kuwapokea hima katika heri ya milele, kuwaingiza hima katika familia ya watakatifu na malaika zake, ili nao waliotuacha katika bonde hili la machozi wawe waombezi wetu. Na hivi ni siku ya shukrani na siku ya maombi, siku ya sala. Tusiache hilo, na liwe pia hilo la pili liwe ni tendo endelevu. Tuendelee kuwaombea. Ninafurahishwa sana na parukia nyingi, sio zote, bado hapa Moshi tuko vizuri, parukia nyingi ambazo zina maombi, zinatolea maombi ya misa mengi kabisa. Sio kuombea tu roho za marehemu walioko toharani, lakini pia kutoa shukrani, lakini pia kuomba tuongezee fadhila mbalimbali. Hii ni jambo zuri kabisa, kwa sababu kinachopendeza zaidi, ombi hilo linafika altareni. Ile sadaka ya Kalvari inaadhimishwa tena kwa ajili ya hiyo nia yako, iwe ni shukrani, iwe ni kuwaombea waliotangulia, iwe ni kwa nia maalum. Ombi hilo linaadhimishwa katika altare takatifu, pale ambapo tunaadhimisha tena upya ile sadaka kuu ya Kalvari, sadaka ya wokovu wetu. Kumbe ndugu zangu, ni waombe tuendelee na maombi kwa wafu wetu. Sisi tunaamini kwamba wafu wetu huwa wanatakaswa. Acheni kusikiliza maneno mengine huko pembeni. Tuwaombee waelewe utaratibu wa Mungu ulivyo. Ndivyo ulivyo, kwamba Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mtakatifu, Kristo kwa vile anang'aa katika utakatifu, anasema hakuna mtu atakayeingia katika ule mji wa Yerusalemu, yaani katika uwingu, katika makao makuu ya Mungu anakokaa, hakuna chochote chenye doa kitakachoingia katika ule mji wa Yerusalemu kabla akijatakaswa. Sasa kama ndio hivyo, ni lazima tuombe sana, tuwaombee sana marehemu wetu watakaswe kwa sala za Mama Bikira Maria, sala za watakatifu na sala za kanisa liloko safarini, ndio sisi. Kumbe tuendelee na maombi. Tunapomshukuru Mungu kwa zawadi hawa kaka zetu na ndugu zetu, bado tuendelee kuwaombea ili kama bado kulikuwa kuna chochote waweze kusamehewa, kutakaswa na waingizwe katika heri ya milele mapema iwezekanavyo. Sisi pia tuombe neema ya kujiandaa vizuri, neema ya kujiandaa vizuri, kujiandaa vizuri na zile fadhila zilizoguzwa juu yao, kupenda upadri. Mapadri tuko hapa tunawasindikiza kaka zetu mapadri, tupende sana upadri wetu kwa hofu na kutetemeka. Hatuna tena kitu kingine kwenye maisha yetu chenye heshima na hadhi kama upadri wetu. Tukiterereka hapo tumekwisha, tumekwisha kabisa. Tupende sana upadri wetu na tupende sana utumishi wa kipadri, na tuombe daima tufie huko. Mungu asiruhusu kamwe tufie nje ya huduma ya kipadri. Heshima yetu kubwa, fahari yetu kubwa, fahari ya kanisa, fahari ya moyo wa Mungu, moyo mtakatifu wa Yesu iko hapo. Napoona kwamba tupo tunaupenda upadri, tunajitahidi inavyowezekana kuwa mapadi watakatifu, tunatembea katika taratibu za upadri ndani ya kanisa Katoliki, tunajitakasa daima, tunapenda utume wa upadri, tunawapenda watu wote wote. Mwenyezi Mungu ameweka mikononi mwetu, ni wetu.
Wafupi, warefu, ambao wanachechemea, wote ni wa kwetu, wote. Kwa hiyo tuombe fadhila hizo ambazo tumeambiwa hawakuwa na upendeleo wa aina yoyote, watu wote walikuwa ni wao. Tuombe fadhila ya kukubali hali zetu. Tuache malalamiko, tuache maneno mengi yanatuchelewesha kuwa watakatifu. Tukumbatie yale yote tunayokutana nayo ambayo ni kinyume na yale ambayo tungeyatamani. Mwili ungetamani uwe katika hali hii, lakini wakuta tunaumwa, tuko wagonjwa, chakula hiki hatuwezi kula, kile hatuwezi, vinywaji kile kitamu kabisa. Tuyapokee kama sehemu ya matakaso yetu pia. Kumbe ndugu zangu, na sisi tuna mambo mazuri ya kujifunza kwa hawa. Tunapoendelea kumshukuru Mungu, tuendelee kuwaombea na pia tumwombe Bwana Yesu atujalie kifo chema kama wao, lakini tumwombe pia atujalie fadhila za kupenda upadri, za kupenda huduma ya kipadri, kujitoa kabisa kwa ajili hiyo na kufanya yale yote ambayo hata hatuyapendi tunakutana nayo katika utume, tuyakumbatie kwa heshima, tuyakumbatie kwa juhudi kubwa ili yachangie katika utakatifu wetu. Tumsifu Yesu Kristu.